Gasper Peter Mosha amepata kura 14. Pigia makofi. Tuna Paulo Felix Shauri amepata kura 64. Tuna Musa Hamisi Njuga amepata kura 78. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa mimi kama mwenyekiti wa kamati tendaji, lakini mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, ninamtangaza Musa Hamisi Njuga kuwa ndio mwenyekiti mkuu wa Umoja wa Madereva mkoa wa Arusha DDA. Musa, tafadhali unaweza kuja hapa. Naomba Musa Njuga asogee hapa mbele.
Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa, lakini na kumaliza jambo hili la kupiga kura kwa salama na amani. Sio jambo dogo. Ndugu zangu wajumbe, madereva pamoja na makondakta, kwangu mimi huu sio ushindi. Kwangu mimi hili ni deni kwenu, nawajibika kwenda kulilipa. Nitalilipa namna gani? Ni kwenda kushirikiana na ninyi, kwenda kutatua changamoto zetu sisi kama madereva ambazo zinatukabili. Najua tuna changamoto nyingi barabarani, najua tuna changamoto nyingi kwenye maslahi yetu, tuna changamoto nyingi, hatuna mikataba, lakini tuna changamoto nyingi za mishahara. Cha kushukuru Mungu, mwanzo wamiliki walikuwa hawana uongozi, walikuwa wapo kama wapo tu kama wamiliki, lakini sasa hivi wana viongozi wao. Niwaahidi nitakwenda kukaa na viongozi wa wamiliki kwa ajili ya maslahi mapana ya madereva pamoja na vyombo vyao. Lakini niwaahidi kwamba mimi nitakuwa daraja la kuunganisha au la kuunganisha taasisi yetu sisi madereva pamoja na serikali, kuunganisha taasisi yetu sisi pamoja na LATRA. Najua tuna changamoto nyingi sana ya bajaji, najua watu wengi wanataka wasikilize hapo. Niwaahidi tutakwenda kulisimamia hilo bila fujo, bila matusi, bila migomo. Naamini bajaji kama sio kupungua basi zitaisha kabisa katika mji wetu wa Arusha. Lakini la mwisho niwashukuru sana wagombea wenzangu. Wagombea wenzangu, huu sio ushindi kwangu, kwa sababu hakuna mshindi. Kiuhalisia hakuna mshindi, kwa sababu ninakwenda kufanya kazi na ninyi, sitawaacha ninyi, ndio mtakuwa washauri wangu.
Naweza. Kwanza kabisa kama nilivyojitambulisha, jina langu naitwa Majid Ramadhani Msuya. Mimi pia kule kwenye ruti yangu najulikana ni mwenyekiti wa ruti ile. Vile vile nikaja kuomba nafasi ya katibu mwenezi katika eneo hili la DDA. Kwanza, jambo la kwanza ni washukuru wale wote ambao wamenipigia kura za ndio ili nikapata ushindi huu. Hao wote nitashirikiana nao bega kwa bega ili kuwaletea yale maendeleo ambayo nimewaahidi wakati ule wa kuomba kura. Lakini pia vile vile kuna wale ambao hawakunipa kura. Vile vile nawashukuru sana kwa sababu wametekeleza haki yao ya kidemokrasia ya kumchagua mtu wanayempenda na kumwacha wanayempenda vile vile. Manake sio kwamba hawanipendi, pia wananipenda, ila wameamua tu kutonipa kura. Hao nao kwa pamoja tutashirikiana nao, na pale popote pale usiogope kushirikiana na mimi wala kunipigia simu, nitahakikisha nitawajibika katika matatizo yenu yote. Jambo la pili, kama nilivyowaahidi, mimi siwezi kuahidi kikawa cha uongo kwa sababu najua madereva wanateseka hasa kwa kunyanyaswa, haswa barabarani. Unaweza ukakamatwa na askari bila kosa ukawekwa ndani. Hili nataka niwaambie, ikitokea hivyo, mimi pamoja na DDA kwa pamoja nataka kushauriana na viongozi wa polisi, muhuri wa DDA utambulike kumtoa yoyote atakayekuwa amewekwa ndani badala ya kutumia muhuri wa mtendaji, ili kwa sababu huyu dereva wetu sisi tunamjua, Kuliko hata balozi, kuliko hata mtendaji. Nadhani mambo mengi tutakuja kushirikiana baadaye.